Nikikuja hapa nahitaji ruhusa ama sihitaji ruhusa yoyote? Iko mtu amewabebea akili ama uko na akili yako? Si muko na akili yenu? Na vile nimejilete mkipima hii kiti ya gavana ya Bungoma, mimi natosha ama sitoshi? Mimi naweza ama siwezi? Nione wale wakusema mimi natosha, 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 natosha. Kuna wale ambao wanasema ati hawa watu ya Kanduyi ati ni kama mahindi imefungiwa mahali kwa store na mtu wako na kifunguo. Ati yeye asipokuja kufungua, ati nyinyi hamwezi piga kura. Mimi naambia nyinyi watu ya Kanduyi, lazima tubadilishe siasa yetu ya Bungoma hii. Hata nimekaa hapa nimesikia upendo, nimesikia raha kwa mwili kila mahali, joto imekuja, wacha nitoe hii sweta niweke chini ndio niliendelee. Samabo nata kata kechireko. No undole sura fwanga gavana mwese fwata. Fwanga gavana. Mimi naomba kura nikitembea nikiuza sera. Nikitembea wananchi munione, ndio wakati ya kupiga kura ikifika usiseme hujawahi ona Didmus Wekesa Barasa. Na vile nilichaguliwa nikaleta maendeleo huko kwangu ya kujenga gorofa kwa mashule. Mjumbe yenu John Makali alifanya campaign kwa kutumia jina yangu, akasema Kimilili tuko na gorofa, yeye pia mkimchagua kutakuwa na gorofa hapa Kanduyi. Kweli si kweli? Ningekuwa mtu mjinga mwenye siendelei maendeleo, hawa wajumbe wangefanya campaign kwa kutumia jina yangu kweli? Sasa mimi ni mtu ya bidii. Wale wapinzani yangu ambao wangetaka mimi nisiendelee safari yangu hii mbele, walifika pahali wakanipatia vikwazo. Unapata mtu rafiki yako anakuambia wewe Didmus, ndio nikuunge mkono ukuwe gavana ya Bungoma, nataka ununulie gari, nataka unipatie shilingi sijui milioni 20, sijui milioni 15. Mimi nikaambia huyo mtu, wewe pia unatafuta kura, wewe pia ulipigiwa kura, na saa hii kila mtu ako msituni anatafuta kura. Wewe unatafuta kurudi, kama ni MCA pia unatafuta kurudi, ama unatafuta tena upigiwe kura na wale wananchi. Sasa mimi ile pesa niko naye, wacha nisaidie mwananchi ule wa kawaida kama wamama wa hapa Kitale. Nyinyi mnaona hiyo watu, niende nipige magoti kwao niwaambie nisaidie, ama nipige magoti mbele yenu? Nipige magoti mbele yenu. Nyinyi ndio wadosi wenye kuchagua ama ni wao? Nyinyi ndio wenye kuchagua, sio wao. Si kuna watu wengi wanatafuta kiti. Si hapa Kanduyi kuna watu wengi wanatafuta kuwa wajumbe ya Kanduyi. Si wako wengi, sio? Mbali na mjumbe mwenye mlichagua John Makali, si kuna viongozi wengine wengi wanatafuta kura. Mimi nawaomba kama uko hapa na uko na candidate yako ya ubunge, mimi naomba pia wewe utembee na mimi. Umesikia? Mtembee na mimi. Wale wenye kuunga mkono wa Mnyinyi pia mniunge mimi mkono. Wale wenye kuunga mkono Wepukhulu pia mniunge mimi mkono. Wenye kuunga mkono Makali pia mniunge mimi mkono. Hao watu wote wafuasi wa viongozi tofauti, mimi nakuja mbele yenu kusema mniunge mkono. Mimi sihitaji kitu kingine. Nahitaji kitu ya kwanza, maombi ya Mwenyezi Mungu. Kitu ya pili, uungwaji mkono wenu. Mkishaniunga mkono, nitapita nao mbaya sana mpaka kama ni wanaume utafika nyumbani mama akwambie mzee umekanyaga na trekta ya miwa ya Nzoia ama nini umekanyaga. Hawa hawezi nitisha kabisa hao.